Bado inabakia kuwa ni tetesi kwa sababu wao wenyewe Simba walisema kwamba mchakato unaendelea na baada ya wiki 2 watamtangaza.
Yani kweli unaendelea, lakini sisi lazima tuendelee kupita huku na kule, ili hali tu lazima unase ili jina ufukunyue
Kufukunyua.
Ndio.
udukuzi huo.
Kwa haraka haraka Mkai, naona ni kocha ambaye amefundisha timu 19.
Naam. Timu 19 hebu zitaje naomba.
Ya, yuko kwenye kazi ya ukocha kuanzia mwaka 1985.
Ndio.
Yes, akianza mwaka 1985 alikuwa na Orebro SK, alafu mwaka 86 akawa na IF Cup, alafu 87 akawa na Victoria Setubal, 88 mpaka 91 akawa Halmstad, alafu 92 mpaka 94 akawa Sanfrecce Hiroshima, 95 mpaka 97 akawa Vissel Kobe, 98 mpaka 2000 akawa AIK, 2001 akawa Lyn, 2002 mpaka 2004 alikuwa England under 19, alafu 2004 mpaka 2005 South Africa, 2006 akawa Vissel Kobe, 2006 mpaka 2007 akawa Hillsborough, 2008 mpaka 2010 alikuwa Finland, 2012 mpaka 2015 Kaizer Chiefs, 2015 akawa Genk, alafu sio Genk ya Ubelgiji, ieleweke hivyo.
Ndio.
2016 mpaka 2017 akawa Super Sports United, 2017 mpaka 2019 akawa South Africa tena. South Africa hapa nazungumzia national team.
National team, ndio.
Yeah. 2020 2021 akafundisha Odisha, 2021 2022 ni Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Kaizer Chiefs amefundisha mara mbili.
Ndio.
Timu ya taifa South Africa amefundisha mara mbili, 2004 2005, 2017 2019, na Kaizer Chiefs kwa mara ya kwanza alifundisha 2012 mpaka 2015 na safari 2021 mpaka 2022.
Yes, tayari mazingira ya Kiafrika na yafahamu, lakini ukitazama umri wake ni miaka 68.
Yes, na akiwa na Kaizer Chiefs amewahi mafanikio ambayo amewahi kuyapata.
Achievement.
Yes, ni Premier Soccer League mwaka 2012, 2013, 2014, 2015.
Ndio.
Nedbank Cup 2012, 2013. MTN Super 8 2014. Akiwa na Super Sports United alifanikiwa kushinda Nedbank Cup mwaka 2016 na mwaka 2017 mara mbili maana yake.
Ndio.
South Africa akiwa timu ya taifa maana yake amewahi kushinda COSAFA Cup Plate Winner 2017 na mwaka 2018. Four Nations Cup Winner 2018. Alafu mataji yake binafsi PSL Coach of the Season, ameshakuwa kocha bora wa ligi kuu South Africa mara mbili, msimu wa 2012 na 13, msimu wa 2014 na 15.
Ndio.
Hiyo hapo nimekutajia akiwa na National Team South Africa, akiwa na Super Sport United na Kaizer Chiefs. Akiwa na AIK aliwahi kupata Svenska Cupen mwaka 1998 na 99. Na akiwa J1 League alikuwa First State Championship mwaka 1994.
Ndio.
Yes, hayo ndo mafanikio ambayo ameyapata kwenye karia yake ambayo ameanza kufundisha tangu mwaka 1985 na amepitia kwenye vilabu 19. Huyo ni Stuart Baxter. Kikubwa kabisa hapo ni kufundisha timu ya taifa South Africa, Super Sports United, Kaizer Chiefs, lakini pia kufundisha timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 19.
Ndio. Asante sana Jojo Donoa huyu, na tunaendelea kwa donoa kadiri siku zinazozidi kwenda. Takuja hapa kwa rais wa takwimu, pengine namba zake hizo kama rais ambaye CV yake tumeiweka hadharani, Stuart Baxter, na pasi na shaka pia hili limetusukuma kutazama, je, Simba inahitaji kocha wa namna gani? Na hili nikija hapa tutapata maoni na mtazamo kwa uzuri kweli kweli. Lakini kabla ya kumsikiliza Douglas Muhani, mdau wa michezo, mchezaji huyu wa zamani pia wa Coastal Union, timu ya taifa, na CV ya kocha huyu.
Yes, nimemsikia. CV ni kubwa, CV ni nzito, imesheheni kila aina ya ubora.
Ndio.
Na ukiangalia alikuwa meneja maeneo mengi, lakini pia alishawahi kuwa TD, technical director, kwenye baadhi ya klabu alizopita. Nilikuwa naangalia hapa nimeona somewhere, lakini kiujumla Simba wao wanajua wanataka nini, na ndio maana wamemfuata kocha kama huyu, na wameshapita makocha wengi Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kama huyu ana vigezo, wao kwao ndo wa mwisho kwenye kufanya maamuzi, lakini tunajua Simba wametetereka hapa karibuni. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye kwanza anajua soka la Kiafrika lilivyo, siasa za Afrika, za soka la Kiafrika zilivyo, na ajue kabisa kwamba Simba wana malengo, wanatakiwa kutoka hapa walipo Kwenda juu zaidi, sio tena kuja kusema nipeni muda nianze tena hivi na vile, watashindwa kumvumilia kwa sababu tumeshuhudia hapa karibuni makocha wengi wameshindwa kuvumiliwa, wanataka mafanikio ya haraka kwa sababu uwekezaji ulishafanyika muda mrefu, wachezaji wapo, na kikubwa ni kuwapa furaha wana Msimbazi. Msimu huu wametoka patupu, kwa hiyo wanataka warudi kwa nguvu msimu ujao. Kwa hiyo kwa CV tu ya huyu kocha umri.
Press Point inaletwa kwa.